Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kututendea katika maisha yetu. Imani kwake Mwenyezi Mungu, matumaini kwake Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Habakuki sura ni ya pili, tasoma mstari wa 10 hadi 17. Lakini kwa mipango yako umeiaibisha jamaa yako, kwa kuyaangamiza mataifa mengi umeyaangamiza maisha yako mwenyewe. Ndiyo maana hata mawe yatalalamika ukutani, na boriti za nyumba zitayaunga mkono. Ole wako unayejenga mji kwa mauaji, unayesimika jiji kwa maovu. Mwenyezi Mungu wa majeshi husababisha juhudi za watu zipotelee motoni, na mataifa yajishughulishe bure. Utukufu wa Mwenyezi Mungu utaenea pote duniani, kama vile maji yaeneavyo baharini. Ole wako unayewalewesha jirani zako na kutia sumu katika divai yao, ili upate kuwaona wamekaa uchi. Utajaa aibu badala ya heshima. Utakunywa wewe mwenyewe na kupepesuka. Mwenyezi Mungu mwenyewe atakulevisha, na aibu itaifunika heshima yako. Maovu uliyoitenda Lebanoni yatakuvamia wewe. Uliwaua wanyama, wanyama nao watakutisha. Yote hayo yatakupata wewe kwa mauaji na dhuluma uliyoitendea dunia, naam uliyoifanyia miji na wakazi wake wote. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Yote hayo yatakupata wewe kwa mauaji na dhuluma uliyoitendea dunia, naam ulioifanyia miji na wakazi wake wote. Yote hayo yatakupata wewe kwa mauaji na dhuluma uliyoitendea dunia, naam ulioifanyia miji na wakazi wake wote. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Ujue kuna wakati watu wanajisikia sukari sana, wanajisikia kwamba wameshika dunia katika mikono, wanatutendea au wanatendea watu mambo maovu, hata ile heshima, human dignity haiko. Ni kunyanyasa watu, ni kudhulumu watu, ni kutesa watu, ni kuwapangia maovu. Wanafanya vyote vile wanawezavyo kuhakikisha kwamba maisha ya mwanadamu yako chini. Wanataka wakuwe on top of things, on top of people, wakanyagie watu chini. Watu wasijisikie chochote. Anataka watu wawe tu chini. Wanafurahia maisha ya watu ikiwa chini, kunyanyasa watu, kutesa watu, mauaji, mambo mengi. Mungu anasema yatakurudia we mwenyewe.
Yatakurudia wewe mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Yatakurudia wewe mwenyewe. Yatakurudia wewe mwenyewe. Neno la Mungu limesema hivi: lakini kwa mipango yako umeiaibisha jamaa yako. Umeiaibisha jamaa yako kwa sababu umechagua mambo ambayo haipromote life. Mambo ambayo hai add value katika maisha ya mwanadamu. Umechagua mambo ambayo sio mazuri. Kwa hivyo unaaibisha jamaa yako, unaibisha watu wako, unaibisha nchi yako, unaibisha parokia yako, unaibisha jumuiya yako, unaibisha familia yako. Je, uko na mipango gani? Kwa ajenda zako? Je, kuna ajenda ambayo ina promote, ambayo ina add value katika maisha ya mwanadamu? Au ni kula tu, ufisadi tu, mambo machafu, mauaji, bila kujali maisha ya watu? Angalieni mambo ambayo inafanyika katika ulimwengu. Watu wanafanya maamuzi na wanajua haya maamuzi ambayo wanayachukua yataangamiza uhai. Yataangamiza uhai. Watu wataumia na hawajali, wako quiet, bora wao. Yaani maisha imekuwa kwamba bora mimi nikiwa salama, sijali watu wengine wako aje. Huo sio Ukristo, huo sio utu. Bora mimi na familia yangu tuko vizuri, sijali watu wengine. Huo sio utu, huo sio Ukristo, huo sio kumcha Mungu. Lazima tujali maisha ya watu wengine. Lazima tujali, tujiulize, je, haya maamuzi yangu ina impact gani kwa maisha ya watu wengine? Lazima tujiulize ni impact gani ninaamua hivi. Je, watu wengine hili jambo litawafaidi au hili jambo litaleta umwagaji wa damu, mauaji? Unayotakia watu yatakupata wewe. Unayofanya bila watu, bila kujali uhai wa watu, binadamu wa watu, yatakupata wewe. Yatakupata wewe. Tumsifu Yesu Kristo.
Yatakupata wewe. Yatakupata wewe. Yatakupata wewe. Kwa hivyo weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, ukijali watu, ukijua kwamba maamuzi yako yote yako na impact juu ya maisha ya watu wengine. Usiaibishe jamaa yako. Lakini kwa mipango yako umeiaibisha jamaa yako kwa kuyaangamiza mataifa mengi. Umeyaangamiza maisha yako mwenyewe. Unapoangamiza mataifa, hata wewe unaenda. Kilio cha watu, watu wanapolia na kusema Mungu tutetee, tupiganie, God of justice, Mungu mwenye haki atajidhihirisha. Mungu mwenye haki atajitokeza. Kila mahali watu watakuwa wanalalamika na kuongea juu yako, jinsi unavyowadhulumu, jinsi unavyowatesa, jinsi unavyowapeleka vibaya. Na sio vizuri, sio vizuri watu wakuzungumzie vibaya. Hiyo maneno tu ya watu kuzungumzia vibaya inakuwa laana kwako, utaangamia. Kwa sababu wanaongea tu, maana hawana mamlaka. Hawana mamlaka. Wangekuwa na mamlaka, hawangekubaliana na wewe. Wangefikia hapa wakukataza ujinga. Hasa wanalalamikia tu huko chini. Wanamulilia Mungu mwenye haki, na Mungu mwenye haki atainuka na kuwatetea. Atawatetea kwa kiwango kikubwa sana. God of justice. Ndiyo maana hata mawe yatalalamika ukutani. Yaani hata mawe yalalamike. Mawe hayana mdomo, lakini itaanza kulalamika na kuongea. Inamaanisha wewe ni mtu mbaya sana. Unaumiza maisha ya watu.
Wewe ni mtu mbaya sana, unaumiza maisha nini ya watu. Unaumiza maisha ya watu. Usiyaumize maisha ya watu. Mpaka hata mawe ukutani yanalalamika. Then inamaanisha wewe ni mtu mbaya sana. Wewe mtu mbaya sana. Mawe yalalamike. Mawe ambayo hayana uhai yalalamike. Kama mawe ambayo hayana uhai yanalalamika, sasa wanadamu wanalalamika kiasi gani? Ndiyo maana hata mawe yatalalamika ukutani na boriti za nyumba zitayaunga mkono. Boriti za nyumba zitawasupport hiyo mawe kwamba kweli huyu mtu hatufanyi vizuri. Kweli huyu mtu hatufanyi vizuri. Kweli huyu mtu anatutesa. Kweli huyu mtu anatuhangaisha. Kweli huyu mtu anatusumbua. Ole wako unayejenga mji kwa mauaji. Yaani sifa zako ni kwa sababu unaua watu, kwa sababu unafanyia watu mabaya. Watu wanakuogopa kwa sababu utawaua. Ole wako unayejenga mji kwa mauaji, unayesimika jiji kwa maovu. Unaweza kosa kuua watu wakufe tuzike, lakini unayewatendea inawakatisha tamaa, inawavunja moyo, hawana nguvu za kusonga mbele tena. Unayewatendea ni mabaya. Watu wako tu, wako tu, wako tu, lakini umewafanyia vitu vibaya, hawana nguvu tena za kuongea, hawana nguvu tena za kusonga mbele. Ujue ukivunja mtu moyo ni jambo mbaya sana. Ukivunja mtu moyo ni jambo mbaya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo mbaya sana. Jambo mbaya sana. Mwenyezi Mungu wa majeshi husababisha juhudi za watu zipotelee motoni na mataifa yajishughulishe bure. Ndio maana tunakosa maendeleo, ndio maana tunakosa kusonga mbele, kwa sababu hakuna haki, hakuna amani, unanyanyasa watu, kuna mauaji, kuna mambo ambayo sio mazuri. Sasa hatuwezi songa mbele. Hatuwezi songa nini mbele. Lakini Mungu anaenda kuingilia kati. Haya mateso ambayo tunapitia, hizi changamoto ambazo tunapitia, Mungu anaenda kuingilia kati na kutupa solution. Mungu anaenda kuingilia kati na atatufungulia njia. Mungu anaenda kuingilia kati na atatuondolea mambo mengi mabaya.
Utukufu wa Mwenyezi Mungu utaenea pote duniani kama vile maji yaeneavyo baharini. Kwa hivyo hizi mambo zako zote zitaisha. Hivi vituko zako zote unatufanyia zitaisha. Utukufu wa Mungu utaenea. Mungu mwenyewe ataingilia kati. Sasa sisi ambao tunanyanyaswa, tunafanyia mambo mabaya, tusikate tamaa. Na wewe ambao unatufanyia hizi vitu vibaya, badilika. Utukufu wa Mungu unakuja na utaenea kila mahali. Ole wako unayewalewesha jirani zako na kutia sumu katika divai yao, ili upate kuwaona wamekaa chini. Umaijiuliza ni rahisi mtu kununulia mapombe, lakini hawezi kukupa hizo pesa ukanunulia watoto wako chakula. Kuna watu wanapenda tu kutufanyia vitu ambavyo havita add value, havita promote maisha yako. Ndio maana ni rahisi atakununulia pombe, ni rahisi kukununulia pombe kuliko kukupa hizo pesa zikusaidie kule nyumbani. Atakununulia mapombe ulewe, ukae vibaya, uharibike. Uharibike, ukae vibaya. Na kutia sumu katika divai yako. Sumu, nasikia hizi vitu zinafanyika. Watu wanawekana masumu kwa chakula, masumu kwa nini? Sumu ni chochote ambacho kitaharibu utaratibu katika maisha ya mtu. Sumu pengine ni maneno, ni sumu ya ukweli, ni hila, ugaidi fulani, kuharibu the normal system, kuharibia mtu kazi, hiyo ni sumu. Kuharibu the normal operation system. Na wanaingiza kwa kitu kizuri, kwa divine. Mambo yako ilikuwa tu mazuri, wanaingiza mambo yao. Ulikuwa unasonga mbele vizuri, wanaingiza vitu zao. Ulikuwa unapiga hatua, hauna shida, maisha inasonga mbele vizuri, wanaingiza mambo yao. So Mungu anasema ole wako unayewalewesha jirani zako na kutia sumu katika divai yao. Divai yao sio ya kwako, yao, katika mambo yao, ili upate kuwaona wamekaa chini. Wanataka kuona umetoka kazi, wanataka kuona umeharibika, wanataka kuona maisha yako imeisha, wanataka kuona uko tu bure, uko useless. Time is catching up with them. Ole wako. Mambo yanaenda kubadilika. Mambo yanaenda kufanya nini? Kubadilika. Unataka uwaone wamekaa uchi. Kukaa uchi ni aibu. Mnataka maisha yetu, maisha ya watu ikuwe maisha ya aibu. Kukaa uchi ni aibu. Utajaa aibu badala ya heshima. Ni wewe utajaa hiyo aibu badala ya nini? Ya heshima. Utakunywa wewe mwenyewe na kupepesuka. Hiyo sumu umetuwekea, hiyo kileo umewekea watu, wewe ndio utakunywa mwenyewe na kupepesuka. Hiyo mambo yote itakurudia. Kwa hivyo unayofanyia watu jua kwamba itarudi kwako. Wakati mwingine watu wanafanya wakifikiria nafanyia watu, hapana, itarudi kwako. Mwenyezi Mungu mwenyewe atakulevisha na aibu itaifunika heshima yako. Utajaa aibu. Mungu atakulevisha, utajaa aibu. Maovu uliyoitenda Lebanoni yatakuvamia wewe. Mambo mabaya umetendea watu yatakuja wewe, yatakujia wewe.
Angalia tu watu wengi ambao wanatufanyia mambo mabaya, hata vifo vyao vinakuwa vya ajabu ajabu, familia zao zinakuwa za ajabu ajabu, mpaka watu wanajiuliza, unasikia watu wanasema huwezi amini huyu mtu alikuwa hivi na hivi, huwezi amini huyu mtu alikuwa mkubwa sana, huwezi. Naomba Mungu atusaidie tuishi na watu vizuri, tusitakie watu mabaya, kwa sababu kile ambacho unatakia watu ndio kinarudi kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa yote ambayo umezidi kutenda katika maisha yetu. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda. Nakushukuru kwamba umetufundisha kushika njia zako na kutendeana mema, kwamba tuwe watu wa kutendeana mema kila wakati. Muovu shetani wa kutuingilia na kutufanya tutakiane mabaya, tutendeane maovu, tufurahie mauaji, tufurahie watu kuangamizwa. Mungu, naomba ukatuondolee. Damu yako takatifu izidi kunena mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Tembea damu takatifu Yesu Kristo katika maisha ya kila mmoja wetu. Tuondolee maovu, tuondolee hila, tuondolee mauaji, tupe heshima watu, tutakiane mema kila wakati katika familia zetu, huduma zetu, parokia zetu, tutakiane mema, tuinuane, we support one another. Tusiwe watu wa kuangamizana hata kidogo. Mwovu shetani ambaye kazi yake ni mauaji asije akatutumia kwa vyote vile kuangamiza wenzetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema, njia zifunguke, tuendelee kupata ushindi na tuendelee kupata mema mengi kutoka kwa tarehe ya Mwenyezi Mungu, na matendo yetu yao mazuri, maana tunayotendea watu ndio inarudi kwetu, ili yanayorudi kwetu yawe ya kutuletea baraka na ya kutuimarisha katika maisha yetu ya kila siku. Mungu, kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu ya kimwili na kiroho. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio. Padre Pio, endelea kutuombea, tuombee na tuombee kabisa. Mama Bikira Maria na pia endelea kutuombea. Tuombee, tuwe watu wazuri, tuwe na positive impact katika jamii, tuguze maisha ya watu wengi ambao Mungu anawaleta katika mikono yetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.